Sikuwa na pa kwenda Aji, na nilikuwa naogopa kurudi uraiani, kwani kufika kwangu pale makaburini nilipelekwa kama maiti nikienda kuzikwa.
Alisema Chonge, na mke wa rais akadakia na kusema,
Kuzikwa? Chonge, unamaanisha nini unaposema ulipelekwa kama maiti inayokwenda kuzikwa?
Mwambie mheshimiwa, sisi tuko tayari wakati wowote linapokuja swala la kuitumikia nchi.
Ni nini mheshimiwa anataka tufanye?
Ingine tena wa ile simulizi yetu ya Mchimba Makaburi, na leo tutakwenda kuangalia sehemu ya 20. Kumbuka simulizi hii ni ya kutunga kwa ajili ya kuleta burudani tu. Simulizi hii haihusiani na jambo lolote linaloendelea katika nchi ya Burundi au jambo lolote lililowahi kutokea katika nchi ya Burundi. Hii ni kwa ajili ya kuleta burudani. Kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe. Hii inakufanya uweze kupokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya kila episodi inayoiweka kwa wakati. Sasa tuangalie tulikoishia katika sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 19. Hamna la ziada. Mimi kila kitu nafuata maelekezo yako. Sema nashindwa kuamini kama wewe ndo yule Chonge niliyekuona kule makaburini ukituchimbia kaburi la marehemu Kasongo. Yaani ulikuwa unapoteza kipaji kikubwa sana kung'ang'ania kukaa makaburini, alisema mke wa rais, na Chonge akatabasamu na kusema, sasa tutaendelea na sehemu ya 20.
Sikuwa na pa kwenda Aji, na nilikuwa naogopa kurudi uraiani, kwani kufika kwangu pale makaburini nilipelekwa kama maiti nikienda kuzikwa.
Alisema Chonge, na mke wa rais akadakia na kusema,
Kuzikwa? Chonge, unamaanisha nini unaposema ulipelekwa kama maiti inayokwenda kuzikwa?
Aliuliza mke wa rais kwa hamaki, na Chonge akatulia kidogo kisha akasema, nilivamia na watu nisiowajua. Wakanipiga sana mpaka nikapoteza fahamu, wakadhani wameniua. Hivyo wakaamua wakanizike kabisa ili kupoteza ushahidi, alisema Chonge, na mke wa rais macho yakamtoka kwa mshangao. Kweli? Kwa hiyo taarifa nilizoambiwa kuwa baada ya kutoka jela maisha yako yalikuwa magumu ndio maana ukaamua kwenda kuwa mchimba makaburi sio za kweli? Alisema mke wa rais, na Chonge akadakia na kusema, sio kweli kabisa mheshimiwa. Kweli ndio huo. Sema niliamua kuishi pale makaburini kwa vile niliogopa kurudi uraiani kwa kuogopa kuuliwa tena, alisema tena Chonge. Mke wa rais akamtazama na kumuuliza tena, ni nani aliyetaka kukuua Chonge? Aliuliza mke wa rais, na Chonge akatulia kidogo kisha akasema, kusema ukweli sifahamu na sijawahi kufuatilia kujua ni nani alitaka kuniua, alisema Chonge kwa utulivu, na mke wa rais akadakia na kusema, Chonge, wewe ndio umeshika nafasi ya rais wa nchi kwa sasa. Unaweza kumwagiza Innocent atume vijana wake kupeleleza ili ukweli ujulikane, alisema mke wa rais, na Chonge akadakia na kusema, mheshimiwa, tuna swala kubwa sana mbele yetu ambalo tukifanya mchezo linaweza kugharimu maisha yetu wote. Sasa hayo mambo madogo madogo tuachane nayo kwanza. Tumalize kwanza ili kubwa ili nchi iwe mikononi mwetu kabisa, alimalizia Chonge, na mke wa rais akatikisa kichwa kukubaliana naye kisha akasema kwa utulivu, kusema ukweli Chonge, nadhani wewe ulizaliwa kuwa rais, lakini naona hatima yako ilitwistiwa. Yaani fate yako ilikuwa twisted. Maana unaonekana una uwezo mkubwa sana kiuongozi. Anyway, tuachane nayo, tumalize kwanza kazi, alisema mke wa rais, na Chonge akatabasamu. Lakini kabla hajasema lolote, ghafla Innocent alirudi. Akakaa na bila kuchelewa akaongea na kusema, mheshimiwa, samahani. Hii oda ninayokwenda kuitekeleza kwa sasa ni kwa mawaziri tu au na manaibu wao? Maana hapo kama sikukuelewa vizuri, aliuliza mara tu baada ya kukaa, na mke wa rais naye akadakia na kusema, hata mimi nilitaka kuuliza hivyo, maana nilisikia mawaziri tu, alisema mke wa rais, na Chonge akatabasamu kidogo kisha akadakia na kusema, tunapozungumzia mawaziri tunazungumzia mawaziri 40 wote, nikiwa na maana nchi yetu na mawaziri 20 na manaibu wao ni 20 pia, wote ni mawaziri, kwa hiyo wote wanahusika, alisema Chonge, na Innocent akasimama na kusema, sasa nimekuelewa mheshimiwa, na kwenda kuanza utekelezaji, alisema Innocent na kuanza kuondoka. Lakini kabla hajafika mbali Chonge alimuita tena na kusema, Innocent, nafahamu mimi sio rais, lakini nakupa orders. Naomba usitekeleze kama unavyochukua oda kutoka kwa rais KJ. Hii ni kwa ajili ya KJ mwenyewe na nchi yetu kwa ujumla, alisema Chonge, na Innocent akatabasamu na kusema, nakuelewa maana yako mheshimiwa, na mimi nafanya hivi ni kwa sababu ya nchi yangu, lakini pia ninapochukua oda kwako sichukuli kama nachukua orders kwa Chonge, nachukulia kama nachukua orders kwa KJ mwenyewe, na nitatekeleza mpango wote kwa uadilifu mkubwa, alisema Innocent, na Chonge akadakia na kusema, asante sana Innocent, twende kazini. Hakikisha jioni ya leo kila kitu kinakuwa sawa, alafu asubuhi mapema kabla kuku hajanya utekelezaji uanze. Pia mwambie Giselle ahakikisha na watumia mialiko hao watu wote waliopo kwenye listi, kesho waingie hapa mapema, alisema Chonge, na Innocent akasema sawa, kisha akatoka. Mke wa rais alikuwa akimwangalia Chonge tu bila kusema kitu.
Kuna jambo lilianza kujijenga moyoni mwake, lakini hata yeye mwenyewe hakujua ni jambo gani. Alijikuta tu anatabasamu kila anapomwangalia Chonge. Chonge mwenyewe alianza kupatwa na wasiwasi kwa nini mke wa rais anamwangalia kwa muda mrefu. Hakujua ni nini alichokuwa anakifikiria kichwani kwake. Lakini alipuuza yote ili kazi waliokuwa nayo imalizike kwanza. Kwani alikuwa tayari kausuka mpango wa kuikomboa nchi na sasa hakutakiwa kufanya mchezo. Baada ya kutoka kwenye kikao, Innocent alikaa kikao cha dharura na msaidizi wake. Wakapanga mipango yao kulingana na plani aliyoichora Chonge, kisha msaidizi wake akatoka. Innocent naye akachukua simu na kutafuta namba kisha akampigia mtu. Aliongea kwa dakika chache na baadaye akakata. Akainuka na kutoka. Akaingia kwenye gari lake kisha huyo akaondoka. Alikwenda mpaka akatokea kata ya Bwiza kwenye klabu ya Senk. Akapaki gari lake nje ya klabu hiyo na yeye akaingia ndani. Akajifanya na kwenda mpaka kaunta, akaagiza bia moja ya Amstel. Akaifungua na kuiweka pale pale kaunta. Wala hakunywa kabisa. Akatoka kama anaingia msalani. Na huko nyuma kuna ukuta uliozunguka jengo hilo. Akaangalia huku na kule kama kuna watu wanamtazama, lakini watu wote waliokuwa maeneo yale ya chooni walikuwa wanarudi kuingia ndani. Hapo hapo akajirusha juu ya ukuta. Akauparamia kidogo tu chap, akadondokea upande wa pili. Akapita pembeni ya nyumba za watu akatokea mtaa mwingine. Akasimamisha taksi kisha huyo akatoweka. Alifanya hivyo ili kama kuna watu waliokuwa wanamfuatilia wadhani kama bado yuko ndani ya klabu. Kumbe keshatoweka zake tayari. Taksi ilimpeleka mpaka maeneo ya Kuluvile. Muda huo wa jioni maeneo yale yanakuwa yametulia kidogo. Maeneo ya soko la Kuluvile kuna kagrosari kadogo ka kimya kimya na pembeni kuna mti mkubwa wa mwembe. Alipofika hapo aliomba viti vitatu na meza akawekewa kisha akakaa kusubiria. Muda mchache baadaye alikuwa amekaa na watu wengine wawili wakiongea. Walikwenda kufanyia maongezi yao huko kwa vile kwa hadhi na heshima yao hakuna mtu anayeweza kuzania kuwa wanaweza kwenda kwenye maeneo hayo yenye hadhi ya chini. Wakuu, nimewaita hapa nina ujumbe wenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Alianza kwa kusema Innocent, na watu hao wakamwangalia na mmoja wao akasema, Mheshimiwa Rais, leo mheshimiwa katukumbuka kweli? Aliuliza mtu wa kwanza. Hakuwa mwingine bali Jenerali Nduwayo Patient. Na mtu wa pili alikuwa ni Inspector Jenerali Manirambo na Jumanne. Hawa ni wawili kati ya wale watano waliokuwa kwenye ile karatasi ya majina matano yaliyokatwa. Innocent akadakia na kusema, Mheshimiwa Rais hajawahi kuwasahau. Sema wakati ulikuwa hujafika tu. Lakini sasa wakati ndo huu hapa. Ndio maana ameniagiza kwenu. Alisema Innocent na wale majenerali wakamtazama kwa hamaki. Kisha Jenerali Jumanne akasema, mwambie Mheshimiwa Rais sisi tuko tayari wakati wowote linapokuja swala la kuitumikia nchi. Alisema Jenerali Manirambo na Jumanne. Na Jenerali Nduwayo akatikisa kichwa na kusema, ni nini Mheshimiwa Rais anataka tufanye? Aliuliza Jenerali Nduwayo. Innocent akatabasamu kisha akasema, kuanzia kesho Jenerali Nduwayo utakuwa mkuu wa majeshi na Inspector Jenerali Jumanne utakuwa mkuu wa jeshi la polisi. Kesho mheshimiwa anafanya teuzi. Sasa amenituma muangalie jinsi ya kuwatuliza vijana wenu kesho baada ya teuzi, kwa vile kuna mtu hatufurahishwa na teuzi zitakazofanyika kesho. Alisema Innocent na wale majenerali macho yakawatoka kwa mshangao. Na Jenerali Nduwayo akadakia na kusema, Yesu wangu, mkuu wa majeshi? Unajua niliposema mheshimiwa amenisahau, nilikuwa nazungumzia amenisahau kwa vingine, kumbe alikuwa ananifikiria kwa mambo makubwa kiasi hiki. Alisema Jenerali Nduwayo na Jenerali Jumanne akadakia na kusema, hata mimi sikufikiria kama Mheshimiwa Rais alikuwa ananifikiria kwa mapana kiasi hicho. Sasa mwambie Mheshimiwa Rais asiwe na wasiwasi, kila kitu kitakwenda sawa. Alimalizia Jenerali Jumanne na Innocent akatabasamu na kusema, sasa hili swala kwa sasa mbaki nalo nyie tu hadi hapo sasa nitakapoteuliwa ndo muingie kazini. Na muhakikishe vijana wenu wametulia kabisa. Kumbukeni hii nchi ni amani. Hatutaki jambo lolote baya lije kutokea. Mheshimiwa Rais anafanya hivi ili nchi iongozwe kwa misingi ya katiba na sheria. Pia nchi iongozwe kwa kuendeshwa na matakwa ya wananchi na sio kwa matakwa ya mtu mmoja. Kama wananchi wamemchagua kiongozi wao, basi awatawale kutokana na sababu zilizowafanya wamchague. Alimalizia Innocent na Jenerali Nduwayo akadakia na kusema, nafahamu unamaanisha nini Mheshimiwa Innocent. Naamini una plani tayari kuhusiana na mtu huyo. Maana naamini asipodhibitiwa jambo baya linaweza kutokea. Alisema Jenerali Nduwayo na Innocent akasema, hilo swala nitalisimamia mimi mwenyewe. Mheshimiwa Rais alishatuchorea plani yote, kwa hiyo ondoa hofu. Alisema Innocent na wote wakatikisa vichwa kukubaliana naye. Usiku wa siku hiyo heka heka zilikuwa nyingi. Giselle alifanya kazi kubwa ya kutuma mialiko kwa watu wote alioambiwa awaalike. Wakati huo Chonge yeye alikuwa ofisini akiendelea kupanga mipango yake ikae sawa. Mpaka usiku wa manane alikuwa bado yuko ofisini. Moyoni aliogopa, lakini hakuwa na jinsi, kwani yeye ndo amepewa madaraka ya kuiongoza nchi kwa wakati huo na anatakiwa aiendeshe kwa mipango yake yeye. Cha msingi nchi ikae sawa na iendelee kujulikana kuwa Rais KJ ndo yuko madarakani. Mke wa rais yeye alikuwa tayari amelala, lakini usingizi ulikuwa hauji.
Kwani muda wote alifikiria tukio hilo la kesho na nini kitatokea kama mambo hayatokwenda sawa. Lakini alikuwa na imani kubwa sana na Chonge, kwani moyoni mwake ni kuwa alishamwamini sana na aliamini uwezo wake wa kufikiri. Aliamini pia kuwa plani nzima aliyoiandaa Chonge itakwenda kama alivyoipanga. Alfajiri ya saa 11:30, nyumba zote za mawaziri na manaibu waziri zilikuwa zimezingirwa na vijana wa usalama wa taifa. Kila nyumba ya waziri ilivamiwa na vijana zaidi ya 20 wa usalama wa taifa. Kikawaida nyumba za mawaziri zinalindwa na polisi wanne wenye silaha za moto. Lakini vijana hao wa usalama wa taifa walivyofika, kwanza kabisa waliwaweka chini ya ulinzi polisi wote baada ya kujitambulisha. Na baada ya hapo waliwanyang'anya simu na njia zote za mawasiliano zikakatwa. Wakaingia ndani na kumweka waziri na familia yake yote chini ya ulinzi bila maelezo yoyote. Wakanyang'anywa simu na njia zote za mawasiliano zikakatwa. TV na redio vyote vikadisconnectiwa kabisa. Hawakutakiwa kujua chochote kinachoendelea nchini na duniani kwa ujumla mpaka itakavyoamuliwa vingine. Nyumbani kwa waziri mkuu pia ilikuwa hivyo hivyo. Tofauti na nyumbani kwa mawaziri wengine ambapo vijana wa usalama wa taifa walikwenda zaidi ya 20, nyumbani kwa waziri mkuu walikwenda vijana zaidi ya 50. Kwani nyumbani kwa waziri mkuu walilinda askari polisi 8. Waziri mkuu na familia yake wote waliwekwa chini ya ulinzi, wakanyang'anywa simu, redio na TV zikazimwa. Mke na watoto wa waziri mkuu wakafungiwa kwenye chumba kimoja na waziri mkuu akafungiwa kwenye chumba kingine peke yake. Kwanza waziri mkuu alikuwa mkali kwa kuuliza, "Nyinyi akina nani na mmetumwa na nani?" Aliuliza waziri mkuu. Lawrence ambaye ni msaidizi wa mkuu wa upelelezi na ambaye ndo alikuwa anaongoza kikosi cha nyumbani kwa waziri mkuu akasema, "Samahani mheshimiwa, sisi ni usalama wa taifa na sisi tunatekeleza maagizo tu. Huruhusiwi kufanya chochote na wala huruhusiwi kutoka ndani ya chumba hiki," alisema Laurent na kuonyesha kitambulisho chake. Waziri mkuu akadakia tena na kusema kwa ukali, "Nimekuuliza umetumwa na nani? Yaani mnatekeleza maagizo ya nani?" Aliuliza tena waziri mkuu kwa ukali, lakini Laurent akajibu tena kwa utulivu na kusema, "Mheshimiwa, hilo hutakiwi kulijua kwa sasa mpaka tutakapopata maelekezo mengine," alisema Laurent. Na waziri mkuu akadakia tena na kusema, "Mtakapopata maelekezo mengine kutoka kwa nani? Hebu naomba simu yangu niwasiliane kwanza na mheshimiwa rais," alisema waziri mkuu. Lakini Laurent hakumuruhusu kwa kumwambia, "Samahani sana mheshimiwa, siwezi kukupatia simu na wala huruhusiwi kuongea na mtu yoyote," alisema Laurent. Kisha akatoka ndani ya chumba kile na kumfungia waziri mkuu. Akatoka sebuleni na kuwapanga vijana wake waendelee kuwa makini. Baadaye yeye akarudi makao makuu kuendelea na mipango mingine. Ilikuwa tayari ni majira ya saa 2 kamili asubuhi. Innocent akiwa ndani ya jengo la Ikulu aliwasiliana na wakuu wa vikosi vyote vya wanausalama waliokwenda kwenye nyumba za mawaziri ili kujua kama mpango umekwenda sawa. Majibu aliyoyapata yalimfanya tabasamu. Kisha akatoka akamfuata Chonge aliyekuwa tayari ofisini kwake na mke wa rais wakisubiria waalikwa waanze kufika. Chonge alipomwona akamuuliza, "Innocent, nipe taarifa njema," alisema Chonge. Na Innocent akatabasamu na kusema, alisema nini Innocent? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua ni nini kitakachoendelea katika simulizi hii hapa ya Mchimba Makaburi. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoiweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii inanipa motisha mimi kuendelea kukuletea vitu vizuri zaidi. Lakini pia kumbuka kuwa simulizi hii hapa ni ya kutunga. Hii hapa haihusiani na kitu chochote kinachoendelea katika nchi ya Burundi au kilichowahi kutokea katika nchi ya Burundi. Simulizi hii hapa ni kwa ajili ya kuleta burudani tu. Kumbuka simulizi hii hapa imeandikwa na kuletwa kwenu na mimi Director Mo. Tukutane katika sehemu ifuatayo. Ciao.